Hii ni sehemu ya 10 ya simulizi inaitwa Penzi Lililopotea, iliyoandikwa na mtunzi Alex wa Milanzo. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo ilikuwa ni miaka 5 sasa imepita ndani ya msitu. Mtoto alikuwa ni mkubwa tu, na sasa ni kama yeye ndiye ambaye alikuwa ni bosi wa wanyama wote wa msituni, akiwatumia vile ambavyo alikuwa anataka yeye. Lakini sasa kuna mtoto mwingine alikuwa ameokolewa kwenye ajali ya ndege ambayo ilikuwa imetokea pale msituni. Mtoto huyu wa kuitwa Beatrice alikuwa ameokolewa na kijana huyu wa mwituni akishirikiana pia na wanyama wake. Je, Fatma atakuwa wapi na atakuwa katika hali gani kwa sasa mara baada ya hiyo miaka 5 kupita? Tuzidi kusonga mbele hapa hapa ndani ya msitu ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kwa kuwa msitu wote ulikuwa chini yake kijana huyu, kwa hivyo alimchukua Beatrice na kisha kutembea naye huku na kule. Kwa nyakati tofauti tofauti alikuwa anatoa amri kwa wanyama, hususan nyani wamchumie matunda, nao walikuwa wanafanya kama hivyo. Ilikuwa ni raha mstarehe kweli kweli kwa wawili wale. Lakini kilichokuwa kinamchosha na kumkera Beatrice ilikuwa ni ukimya tu ambao alikuwa nao rafiki yake. Hatimaye sasa walifika kando ya mto. Pale mtoni kulikuwa na mawe makubwa kwa madogo. Wawili wale waliketi kwenye mawe hayo kuota jua lile la asubuhi. Unajua kusoma? Kwa mara yake nyingine tena Beatrice alikuwa anamuongelesha rafiki yake. Alichukua jiwe dogo lililokuwa na rangi ya chokaa na kisha alichora herufi A na kumtaka aisome. Kinywa cha bwana mdogo huyo kilikuwa ni kizito kweli kweli kuzungumza. Yote ni kwa sababu ya aina ya malezi ambayo alikuwa amekulia. Hakukuwa na mtu wa kuzungumza naye katika makuzi yake yote mpaka umri huu wa miaka 5 ambao alikuwa amefikia. Kwa hivyo hali hiyo ilikuwa inampelekea kushindwa kabisa kutamka neno lolote. Lakini kitendo cha mtoto Beatrice kuinyoshia kidole herufi ile ilifanya bwana mdogo huyo kufahamu kile ambacho alikuwa anamaanisha rafiki yake. Lakini sasa alikuwa anashindwa kutekeleza zaidi ya kutikisa kichwa chake akimaanisha kwamba hajui kile ambacho alikuwa anakiandika. Muda huo huo pia wale ngedere ambao walikuwa wametumwa kwenda kuchukua maziwa waliwasili mahali pale, walikabidhi maziwa kwa mfalme wao, naye alipokea kibuyu kile, alikunywa kidogo na kisha alimkabidhi rafiki yake naye anywe. Beatrice alipokea, lakini kabla hajanywa, ghafla angani waliketi. Ghafla angani hapo ambapo alikuwa ameketi, walishtuka kweli kweli kusikia mlio wa helikopta ilikuwa nakatiza pale mtoni kwa kasi ya polepole. Walitazama na huku alikuwa anasindikiza kwa macho. Upande wake mtoto huyu Beatrice alikuwa anajua, lakini upande wa mtoto Paul yeye hakujua kabisa kile kilikuwa ni kitu gani. Inaitwa helikopta. Hebu sema helikopta. Alikuwa anazungumza pale Beatrice, lakini kumbe wakati watoto wale wakiwa wanatazama ile helikopta, kuna mawasiliano yalikuwa yanafanyika. Ndio, nakupata. Tumefanikiwa kuona sehemu ndege ilipodondokea, lakini pia tumemwona na mjukuu wako yuko na mtoto mwingine ambaye kiukweli anaonekana amezaliwa hapa hapa msituni. Alikuwa anazungumza pale mtoa taarifa kupitia radio call. Naamini kabisa kwamba huyo ndio atakuwa ni faraja upande wangu mara baada ya kumpoteza binti yangu. Kwa hivyo fanyeni kila kitu ambacho kinawezekana, mchukueni mje naye hapa. Sijui mnanielewa? Sauti upande wa pili ilikuwa nasikika ikizungumza vile maneno hayo kwa msisitizo. Tumekuelewa bosi, alijibu vile huyu mtu na kisha kumtaka rubani wa ndege ageuke na kurejea kule ambako walikuwa wameona wale watoto wawili, Beatrice pamoja na mwenzake. Nao walipoona ile helikopta ilikuwa inarejea, Beatrice akamwambia mwenzake kwa vitendo akimbia warejee msituni, na alielewa vizuri kabisa kile ambacho alikuwa anamaanisha. Kwa hivyo sasa walitoka mahali hapo na huku akiwa anakimbilia msituni. Helikopta ilipaa juu zaidi. Wale watu walikuwa makini kweli kweli kuwafuatilia hawa watoto ili kusudi kujua ni wapi ambapo walikuwa wanaelekea. Mwisho walipeana mawazo, walishauriana kwamba wamchome sindano ya usingizi mmoja wao ili kusudi waweze kufanikisha lengo lao.
Na punde si punde mmoja akachukua parachuti na kisha kuteremka mpaka chini ili kusudi aweze kuwakimbiza ardhi kwa ardhi wale watoto. Lakini alipotua chini tu, ghafla mlipuko mkubwa ulitokea kwenye ile helikopta. Aliponyanyua macho yake juu alipata kuona namna ndege ile ilivyokuwa inasambaratika, na sasa alikuwa amebaki peke yake ndani ya msitu. Kabla hata hajajua ni kitu gani ambacho atafanya, nyuma yake akasikia kishindo kikubwa kweli kweli ambacho kilipelekea ardhi kutikisika. Haraka haraka aligeuka nyuma yake. Hapo ndipo sasa alipata kumwona ndege mkubwa kuwahi kushuhudia katika macho yake. Akarudi nyuma kwa uoga mkubwa kweli kweli. Alijikuta alikuwa na meza mafunda ya mate haraka haraka na huku kijasho kilikuwa kinamtoka. Lakini wakati mwanaume huyo akiwa amegubikwa na uoga, hatimaye pale pale likaibuka joka kubwa kweli kweli. Kwa kutumia mkia wake joka hilo likamrusha kando yule mtu. Kwa hivyo sasa wakabaki wawili tu, ndege wa ajabu yule pamoja na hilo joka, na kila mmoja alikuwa anaonekana kumtazama mwenzake kwa hasira. Kwa namna hiyo sasa ni dhahiri shahiri kabisa kwamba hao viumbe wawili hawakuwa hata na chembe ndogo ya kuelewana. Lakini sasa kabla hilo joka halijaanza kasheshe, ajabu pale pale likanyong'onyea na kugeuka kichuguu kama ilivyokuwa. Ajabu pale pale likanyong'onyea na kugeuka kichuguu kama ilivyowahi kutokea kwa yule ajuza wa ajabu miaka kadhaa iliyopita. Kitendo hicho cha kushangaza kilipelekea hata yule ndege kuonyesha taharuki. Muda mfupi mbele akaruka tayari kwa ajili ya kumsaka yule mtu ambaye alikuwa ametaka kummaliza kabla ya shughuli kuharibiwa na hilo joka. Lakini hata yule ndege alipomuona yule mtu alikuwa tayari alikuwa ameshapoteza maisha. Mkumbo ule ambao alikuwa amepigwa na hilo joka ulipelekea kifo chake mara baada ya kujigonga kwenye mti na kisha kupasuka vibaya mno kichwa chake. Alimpindua mara mbili mbili ili kusudi kuhakikisha kama kweli alikuwa amekufa ama kulikuwa na janja janja ambayo alikuwa ametumia huyo mtu. Lakini mwisho wa yote aligundua kwamba ni kweli kabisa huyo mtu alikuwa amepoteza maisha. Hivyo sasa ndege huyu alitanua mbawa zake na kisha karuka na kutoweka mahali hapo, kwa sababu kilichokuwa kimemleta hapo alikuwa amekimaliza. Mara baada ndege huyo kuondoka sasa, mtoto yule wa kike alibaki alikuwa amepigwa na butwa. Alikuwa anamshangaa kweli kweli huyo ndege namna vile ambavyo alikuwa na muonekano wake wa kipekee. Alikuwa anatamani kumuuliza rafiki yake kuhusu huyo ndege, lakini sasa alikuwa anashindwa kufanya hivyo kwa sababu alikuwa anajua swaiba wake alikuwa hana uwezo wa kuzungumza. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele tu, miezi nayo ilikuwa inazidi kukatika. Wawili hawa walikuwa wanaendelea tu kuishi ndani ya huo msitu. Walikuwa wanashirikiana vizuri kabisa na wanyama pori wale. Walikuwa ni kama ndugu wa damu moja kabisa kwa vile ambavyo walikuwa wanaishi. Mtoto Beatrice aliyafurahia kweli kweli maisha yale, na huku kwenye akili yake alikuwa anaamini kabisa kwamba ipo siku ataonana tena na mama yake, na hicho kinachoendelea itakuwa ni moja kati ya simulizi nzuri katika maisha yake. Hakujua kabisa kwamba kitendo cha yeye kuishi ndani ya huo msitu ilikuwa ni kwa sababu alikuwa amenusurika kifo kwenye ajali ya ndege ambayo ilikuwa imetokea, na katika ajali hiyo aliyebahatika kupona alikuwa ni yeye peke yake tu basi. Tukielekea sasa upande wa pili wa msitu, yule mzee ambaye ngedere walikuwa na kwenda kumwibia maziwa yake, majina yake alikuwa anaitwa Sebo Okomu. Yeye ni mwindaji aliyejikuta akiwa anapotea katikati ya msitu mkubwa na kushindwa kabisa kujua ni wapi ambapo alikuwa ametokea. Aliishi huko kwa kipindi kirefu kweli kweli, na maisha hayo ya kukaa peke yake alikuwa ameshazoea kabisa, ingawa mwanzo alikuwa anampatia shida kubwa. Msitu ambao anaishi ni msitu wa kawaida tu, haukuwa ni msitu wenye wanyama wakali wala viumbe hatari. Hiyo ndio ilikuwa ni afadhali yake kiasi kwamba ilipelekea kuishi bila kuogopa. Ingawa ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuvuka mto ule mkubwa uliokuwa na kina kirefu na mapana ili kusudi aingie kwenye msitu wa pili, msitu ambao ni hatari kweli kweli kwa maisha ya binadamu. Ndoto hiyo ilikuwa inaendelea kuishi kichwani mwake kwa muda mrefu, ingawaje nafsi yake ilikuwa inamsuta kila alipokuwa anafikiria kwenda kwenye huo msitu. Kwa nyakati tofauti tofauti watalii walikuwa wanafika kwenye mji wake. Wapo waliokuwa wanamwachia mavazi, vyombo kadha wa kadha. Zaidi siku moja alizawadiwa mnyama ng'ombe tena wa maziwa. Kupitia zawadi hiyo akawachongea mtumbwi watalii wale ambao walikuwa na hamu ya kuvuka mto na kwenda kule kwenye msitu kusudi kujua vitu mbalimbali, hususan aina ya wanyama pamoja na ndege, bila kusahau wadudu ambao wanapatikana kwenye msitu huo. Ilikuwa ni furaha kubwa sana upande wao, Lakini walipokwenda kule hawakubahatika kabisa kurudi tena. Wote walipoteza maisha, na hiyo ndio ilikuwa ni sababu ya mzee Sebo Hukumu kuhofia kwenda kule. Alikuwa ameishi hapa kwa zaidi ya miaka 30. Burudani yake kubwa ilikuwa ni kunywa maziwa pamoja na pombe kali aina ya gongo. Lakini pia alikuwa anapendelea zaidi kuvuta sigara kubwa, yani bange. Kutokana na hatari na umbali mkubwa wa makazi ya watu, kamwe mzee huyu hajawahi kabisa kufikiria katika maisha yake yote kwamba atawahi kumuona binadamu mwingine kwenye msitu huo. Alipougua alikuwa anatumia miti shamba kujitibia maradhi yake. Alipokuwa anahitaji moto alikuwa anapekesha kwa miti na vijiti maalumu. Vile vile lilipokuwa linakuja swala la vyakula, alikuwa anakula chakula chochote hata bila chumvi, yeye alikuwa anafurahia pia. Asubuhi ya siku moja aliamka. Alishtuka kweli kweli mara baada kuona kulikuwa na nyayo za aina mbalimbali nje ya kibanda chake. Alichuchuma na kisha kuzitazama vizuri. Aligundua kwamba kulikuwa na nyayo za mtoto wa binadamu pamoja na nyayo za wanyama aina ya ngedere. Ni kwamba ni macho yangu yananiongopea ama ni kweli kabisa kile ambacho nakiona? Kwa taharuki kubwa mzee Sebo alikuwa anajiuliza vile, na huku alikuwa anaendelea tu kuzitazama nyayo zile. Safari hii alikuwa anazifuata zilikoishia, ambapo alijikuta alikuwa anafika kwenye zizi. Hapo sasa ndio alipata picha kamili mara baada ya kuona kwamba ni wanyama wale wale walikuwa wamezidi kudumisha utamaduni wao wa kuwa wanavamia nyumbani kwake na kisha kuiba maziwa na kutoweka. Wameshazoea sasa wae. Yaani ni zaidi ya miaka 5 sasa wamekuwa wakinifanyia huu ujinga tu kila siku. Sasa wacha niwakomeshe kwa sasa. Alikuwa anawaza vile mzee Sebo. Wazo ambalo alikuwa amefikiria ni kuwategea mtego, na mnyama yeyote atakayenaswa huyu atamgeuza kuwa chakula cha siku hiyo. Lakini sasa wakati anawaza jambo hilo, mara ghafla akasikia sauti ya kike ilikuwa inazungumza kuwahimiza waondoke mahali pale. Kitendo hicho kilimfanya mzee Sebo kupigwa na butwaa kubwa. Alishtuka kweli kweli mara baada ya kusikia sauti ile ya mtoto wa kike, na hiyo ilikuwa ni sauti ya Beatrice. Muda mfupi baadaye alipiga moyo konde, akatungwa gobori lake na kisha akazipiga hatua polepole kuelekea kule ambako alikuwa ameisikia sauti ile. Alipenya kwenye shamba lake la mahindi ambapo yalikuwa bado hayajakoma vizuri. Alifanikiwa kufika mpaka kwenye fukwe ya ule mto. Alishia kuona watoto wawili na jopo la ngedere walikuwa na ishia zao ndani ya ule msitu hatari. Mzee Sebo alipigwa na taharuki kubwa kweli kweli. Alikuwa anajiuliza maswali bila kupata majibu kwamba ni watoto wa nani wale na ni kwa nini walikuwa wanaishi na wanyama wakali kama vile binadamu wenzao wa kawaida. Zaidi alikuwa amepata jibu la swali ambalo lilikuwa linamtesa kwa muda mrefu, ambapo alikuwa anajiuliza maswali kwamba yale maziwa ambayo ngedere wale wamekuwa wakimuibia kwa muda mrefu walikuwa naiba na kuyapeleka wapi? Ni kama vile sasa alikuwa amepata majibu. Lazima tu nijue kule kuna kitu gani. Inawezekana kukawa na maisha mengine kabisa kule, na majanga yote labda pengine yatakuwa yameshapotea. Alikuwa kwenye mawazo vile mzee Sebo. Alikuwa anawaza jambo hilo. Zaidi aliacha kufanya kile ambacho alikuwa anafikiria. Badala yake nguvu zake zote alizipelekea kuandaa mtumbi ambao huu utamfikisha kule kwenye msitu huo wa ng'ambo na sio kutega tena mtego wake. Kutokana na hali ya uzee ambao alikuwa nayo mzee huyu, ingemgharimu siku zaidi ya 68 kukamilisha zoezi lake. Lakini hata hivyo aliugua ugonjwa wa moyo ukaona mpelekea sasa kushindwa kabisa kuendelea na kazi yake. Alibaki tu alikuwa anaendelea kuishi na ndoto ambayo hakujua kabisa inaweza kutimia lini. Zaidi siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele, miezi nayo ilikuwa inazidi kwenda mbele bila kuwatia machoni tena wale watoto wawili wala wale ngedere. Beatrice pamoja na mwenzake waliendelea tu kuyafurahia maisha yao bila hata kunywa maziwa ya yule mzee ambaye walihisi kabisa kwamba huenda atawadhuru. Wakati maisha yakiwa yenye furaha kwa upande wao watoto hawa, upande wa pili sasa mambo yalikuwa tofauti kabisa. Fatuma, hisia za mapenzi juu ya kijana Bosco zilikuwa zinazidi kutesa mno moyo wake. Kila siku ambayo ilikuwa na kwenda kwa Mungu alikuwa anaomba na kufunga kwa imani ya dini yake ili kusudi apate kumkutanisha tena na Bosco wake kwa mara nyingine. Kamwe hakuwa tayari kabisa kuamini kwamba Bosco alipoteza maisha katika sekeseke lile ambalo ndilo chanzo cha penzi lao kuangamia mara baada ya kuvamiwa na wale askari wa Chifu Gato.
Bosco, kipenzi cha moyo wangu, unajua vizuri kabisa kwamba wewe ndiye mtu pekee unaishi ndani ya moyo wangu, na tangu kupotea kwako nimepoteza kabisa furaha mpenzi. Tuliamua kuchukua uamuzi wa kutoroka pamoja ili kusudi tukalifurahia penzi letu mbali kabisa, sehemu yenye utulivu na amani. Lakini sasa matarajio yetu yamekwenda kinyume. Kiu yangu na shauku yangu na kutaka kujua kama bado u mzima ama la. Natumaini kwamba bado utakuwa salama, na ipo siku naamini kabisa kwamba tutaonana tena mpenzi wangu. Alikuwa anazungumza pale Fatuma kwa sauti ya huzuni kweli kweli. Alifuta machozi yake mepesi machoni mara baada ya kunena maneno hayo ya kuumiza. Kichwa chake kilikuwa ni kizito kumsahau Bosco. Alikuwa anashindwa kabisa kumsahau mpenzi wake huyu kila pale ambapo alikuwa anajaribu. Wala hakuyaweka mbele maneno ambayo aliwahi kuambiwa kwamba Bosco alishakufa miaka mingi iliyopita. Na tena eti alikufa angali kijana mdogo kabisa, bado hajapata barehe yake. Kifo chake kikiwa kimesababishwa na radi ambayo ilimrarua akiwa kwenye mto wa tambiko kijijini Lundu, kijiji ambacho kwa sasa kilikuwa kinaongozwa na Chifu Gato, mwanaume katili asiyekuwa na hata chembe ya huruma. Yeye Fatuma hakutaka kabisa kuamini hadithi kama hizo. Siku hiyo Fatuma akajikuta alikuwa anazungumza maneno hayo kwa uchungu na hisia kali kweli kweli, hasa mara baada ya kukumbuka namna penzi lao lilivyoanza mpaka kufika hatua ambapo iliyopo. Ilikuwa ni majira ya usiku, ndio muda ambao Fatuma alikuwa anawaza tu maneno hayo kwa uchungu kweli kweli. Lakini wakati hali ya mawazo ilipokuwa imesonga, mara ghafla akaletewa taarifa kwamba kesho ataolewa na Mfalme Zopa. Mimi sikuja kuolewa hapa, mimi niko na mtoto wangu. Kwa maana hiyo ni kwamba niko na mpenzi wangu. Alikuwa anajibu vile Fatuma. Maneno hayo alikuwa anamwambia mtu wa taarifa ambaye huyu ndio yule jamaa ambaye alikuwa anaelewana katika lugha. Mtoto wako? Acha kuchekesha Sarai, alikuwa anajibu vile jamaa yule. Fatuma aliposikia huyo mtu alikuwa amemtaja kwa jina hilo, alishtuka kweli kweli na kupigwa butwa, kwa sababu tangu amefika hapa miaka 5 iliyopita alikuwa hajawahi kabisa kumwambia mtu yoyote hapo kijijini kwamba yeye alikuwa anaitwa Sarai, jina ambalo alipewa na Chifu Gato huko kijiji cha Lundu ambako aliondoka kwa kutoroka. Umelijuaje jina langu? Na wewe ni nani? Alikuwa anauliza pale maswali Fatuma kwa sauti ya chini iliyojaa taharuki ndani yake. Mimi naitwa Tondo. Najua utakuwa umeshangaa sana kwa nini nimejua jina lako. Mimi nimeishi kwenye kijiji kile cha Lundu kwa muda mrefu sana. Lakini pia niliamua kutoroka mara baada ya kuona maisha yalikuwa yamezidi. Nipo hapa nimeyafurahia maisha ya kijiji hiki ambacho kinaongozwa na Mfalme Zopa, na nipo tayari kabisa kushirikiana kwa lolote lile. Alikuwa anajibu vile jamaa huyu ambaye alikuwa amekuja kumpatia taarifa Fatuma kwamba kesho kulikuwa na zoezi la yeye kuolewa na Mfalme Zopa. Maneno hayo ni kama vile Fatuma hakuelewa vizuri. Kwa hivyo alikuwa anahitaji kumjua vizuri huyu alikuwa ni nani. Lakini kabla hata hajamuuliza swali jingine, mtu huyu aliondoka zake. Kesho yake mapema kabisa asubuhi, Fatuma aliamshwa na mlio wa ngoma pamoja na nyimbo za asili ambazo hizi zilikuwa zinaimbwa. Hayo yalikuwa ni maandalizi rasmi kabisa ya yeye kuolewa na mfalme wa kijiji hicho. Aliamka ili kusudi aketi kwenye kitanda kile cha kiasili ambacho kilikuwa ndani ya nyumba ile ambayo alikuwa anaishi siku zote. Lakini kabla hajatoka ndani kwenda kutazama kilichokuwa kinaendelea huko nje, mara ghafla waliingia wanawake chumbani humo. Walikuwa ni wanawake watatu. Walimvua mavazi yake ambayo alikuwa ameyavaa. Yalikuwa ni mavazi ya asili ambayo alikuwa ametoka nayo kijijini Lundu, na sasa alivishwa mavazi ya jamii ya watu wale, na tena yalikuwa ni mavazi ya kiheshima kabisa ambayo huvaliwa na malkia tu. Mara baada ya kumvisha hayo mavazi, sasa alipakwa mapambo kwenye paji la uso wake. Zoezi hilo lilichukua takriban dakika kama 15 tu. Hatimaye sasa likamalizika vizuri, na sasa Fatuma alikuwa kwenye muonekano mwingine kabisa. Licha ya rangi asilia ya sura yake pamoja na nywele zake kupoteza kabisa ubora, lakini hicho hakikuwa ni kigezo cha kupelekea uzuri wake kutokuonekana. Alikuwa amependeza kweli kweli Fatuma. Kila ambaye alikuwa anamuona hakuisha hamu ya kumwangalia mwanamke huyo.
Ngoma, vifijo pamoja na nderemo vilikuwa vinazidi kushamili. Mfalme Zopa aliacha tabasamu murwa kabisa. Wakati huo pembeni yake kulikuwa kunaonekana kiti kingine kwa niaba yake. Fatuma alipoketi kwenye kile kiti, Mfalme Zopa akamvisha taji, ikiwa ni ishara tosha kabisa kwamba sasa amekuwa ni malkia kwenye kijiji hiki, na hata ikitokea mfalme alikuwa amekufa, basi yeye ndiye ambaye atakayekamata madaraka yote katika kijiji hicho. Na zaidi alipewa jina jingine kabisa kwamba kwa sasa ataitwa Malkia Sierra. Licha ya nyadhifa ambazo alikuwa amepewa Fatuma za kuwa malkia, lakini katika upande wake hali ya maisha hayo yeye hakuwa amefurahishwa nayo kabisa. Tumaini lake lilikuwa ni kumtaka Bosco wake tu basi, kwa sababu alikuwa anajua fika kabisa kwamba kama atampata huyo Bosco, basi utakuwa ni mwanzo mzuri wa kumpata mtoto wao ambaye yeye yuko ndani ya ule msitu hatari, msitu wenye wanyama na wadudu hatari kwa maisha ya binadamu. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele tu, miezi ilikuwa inazidi kujongea, hatimaye sasa miaka nayo ilitoweka. Ilikuwa ni miaka takriban 20 sasa ilikuwa na katika bila ndoto ya Malkia Sierra ama Fatuma kutimia. Hali hiyo sasa ikamfanya kujikuta alikuwa anamsahau Bosco ndani ya kichwa chake. Lakini licha kumsahau Bosco, abadani moyo wake haukuweza kabisa kuthubutu kumpenda mfalme huyo. Bali alikuwa anaishi naye tu kwa kuwa ndio ilikuwa imeshatokea. Hakuwa na namna nyingine ya kufanya, kwa sababu hakujua kabisa ni wapi pa kuanzia na wapi pa kuishia pia. Upande wa pili sasa kule msituni, binti Beatrice pamoja na rafiki yake walikuwa wameshakuwa watu wazima kwa sasa. Na katika makuzi yao binti huyu alijitahidi kweli kweli kila ambalo alikuwa anaweza kuhakikisha rafiki yake alikuwa anajua kutamka matamshi vizuri, lakini pia alikuwa anamfundisha kusoma baadhi ya herufi na namba kulingana na elimu yake ya awali ambayo alikuwa ameisoma kwenye moja kati ya shule za gharama kusini mwa Afrika. Ingawa alikuwa hajasoma kwa kiwango kikubwa na alikuwa hajasoma kwa muda mrefu, lakini kile ambacho alikuwa anajua kidogo alikuwa anamuelekeza na mwenzie. Alikwenda mbali zaidi na kumpatia jina, kwa sababu alikuwa ametambua kabisa kwamba swaiba wake hakuwa na jina, kwa sababu alikuwa amezaliwa na kulelewa na wanyama pori tu. Josh ndiyo jina ambalo Beatrice aliamua kumbatiza rafiki yake. Jina hilo alikuwa analitumia aliyekuwa rafiki yake ambaye huyu alikuwa anasoma naye. Alifariki kwa ugonjwa wa kansa. Walikuwa wanapendana mno, naye ilikuwa ni vigumu sana kwa upande wake kumsahau Josh. Na ndio maana aliamua jina hilo kumpatia huyo mfalme wa wanyama pamoja na wadudu ili kusudi alitumie. Wawili hawa sasa, Beatrice pamoja na Josh, walikuwa wanaishi kwa upendo wa dhati kabisa kwa kushirikiana vyema na jopo zima la wanyama ndani ya huo msitu. Walikuwa wanaamini kabisa kwamba hakuna binadamu mwingine ambaye alikuwa anaishi ndani ya msitu huo tofauti na wao. Hivyo hali hiyo iliwafanya kuwa na amani kabisa wakati wote, na kila ambapo alikuwa anakwenda jopo la wanyama mbalimbali lilikuwa linawafuata nyuma nyuma. Siku moja jioni, binti huyu wa kuitwa Beatrice alijaribu kumkumbusha Josh kuhusu sehemu ile ambayo zamani walikuwa wanakwenda kuchukua maziwa. Na kwa kuwa ilikuwa ni miaka mingi sana imepita, zaidi ya miaka 20, ilikuwa ni ngumu sana Josh kukumbuka, ingawaje mwisho wa siku alifanikiwa kukumbuka. Napo sasa alimshika mkono Beatrice na kisha walikimbia kuelekea pale mtoni ili kusudi wapate kuvuka ng'ambo ya pili ya mto. Safari hii walitumia mtumbwi ule ambao walishawahi kutumia watalii ambao hawa walikuwa wanataka kuvamia ule msitu miaka mingi iliyopita kwa dhumuni la kutaka kujua zaidi undani wa ule msitu, kitendo kilichopelekea vifo vyao. Walipovuka ng'ambo ya pili, moja kwa moja sasa walikwenda kwenye nyumba ile. Hata hivyo waliambulia kukuta mifupa tu ya wale wanyama wote ambao walikuwa wanafugwa na mzee yule ambaye alikuwa anaitwa Mzee Sebo, ambaye kwa sasa naye alikuwa ni marehemu. Josh pamoja na Beatrice walipigwa na butwaa kweli kweli kukuta hali hiyo. Zaidi kijana Josh alipata kuliona gobole lile ambalo alikuwa anatumia Mzee Sebo. Akalitungua na kisha kulitazama vizuri, kwa sababu hakujua kabisa kilikuwa ni kitu gani kile ambacho alikuwa ameshika. Lakini wakati anaendelea tu kulitazama, mara ghafla wakasikia vishindo vya mtu ambaye alikuwa anakimbia. Haraka haraka Josh alitimua mbio kuelekea kule ambako alikuwa amesikia hivyo vishindo. Hatimaye alipata kumwona mtu alikuwa anakimbia, lakini pasipo kutegemea akajikuta yule mtu alikuwa anampotea, na huku alikuwa bado hajamtambua sura alikuwa ni nani. Alilaani kweli kweli kitendo hicho Josh. Upesi upesi akarejea sehemu ambapo alikuwa amemwacha Beatrice.
Alipofika alishtuka kwelikweli kutomuona, lakini alichokuta ilikuwa ni zana ambapo kulikuwa na mshale uliokuwa na sumu. Kwa maana hiyo ni kwamba Beatrice alikuwa ametekwa na watu ambao Josh hakuwajua kabisa walikuwa ni akina nani. Alipigwa na bumbuazi kweli kweli. Alipaza sauti kumuita lakini hakuitikiwa. Ndipo sasa alipokumbuka kwamba yuko swaiba wake ambaye huyo anaweza kumtuma popote akamletea taarifa kamili mahali gani ambapo amepelekwa rafiki yake Beatrice ambaye wamekuwa pamoja kutoka miaka 20 iliyopita. Haraka sana sasa alitimua mbio kurudi msituni kuandaa mpango kabambe wa kumsaka Beatrice. Alipofika alipiga mruzi. Kitendo cha mara moja tu jopo kubwa la wanyama lilifika mahali hapo. Wanyama wale mara moja tu walifika pale ili kusudi kusikiliza mfalme wao alikuwa anahitaji kuzungumza kitu gani. Josh akajikuta alikuwa anatokwa na machozi tu, kitendo ambacho kilipelekea simanzi kutanda mahali pale. Hakuna mnyama yeyote wala ndege au hata mdudu ambaye alikuwa amepiga kelele. Wote walitulia tuli tu, na kila mmoja alikuwa anamtazama Josh kwa sura ya imani iliyokuwa na huruma kubwa ndani yake. Na pindi hali hiyo ikiwa imetanda kwa wanyama wale wote na Josh mwenyewe, ghafla yule ndege ambaye mara nyingi humpatia taarifa mbalimbali alitoa kwenye bega la kijana huyo. Ndipo sasa naye alipomkamata na kisha kumtazama kwenye mboni za macho yake, hapo sasa alipata kumwona Beatrice alikuwa kwenye himaya ya wale watu wafupi. Na kibaya zaidi watu wale walikuwa wanamfanyia unyanyasaji wa kijinsia. Josh alitikisa kichwa chake. Ilikuwa ni kama ishara ya kukubali jambo fulani. Hapo hapo sasa alielekea pangoni, alichukua silaha zake tayari kwa ajili ya kutaka kwenda kumkomboa Beatrice rafiki yake kipenzi. Muda ule ule yule ndege mkubwa alitoa nje ya pango. Upesi upesi Josh alimpanda na kisha safari ya kuelekea kule kwenye ile ngome ya watu wafupi ilianza. Lakini sasa wakati wa pangani, ghafla yule ndege alishindwa kabisa kuendelea na safari hiyo, na kumbe alikuwa amejeruhiwa na moja kati ya joka kubwa ambalo hili kila siku lilikuwa linamuinda tu kwa dhumuni la kutaka kumuua, ili kusudi joka hilo likamate himaya ya msitu wowote na kisha kila mnyama awe chini yake. Joshi hakugundua jambo hilo ambalo lilikuwa limemkuta ndege huyo. Na wakati akiwa anamtazama huko na kule, na punde mboni za macho yake ziligongana na mboni za ndege huyo wa ajabu, ambapo kupitia mboni hizo alipata kuona namna vile ambavyo Beatrice alivyokuwa anazidi kunyanyasika. Na zaidi safari hii aliona kwamba alikuwa anabakwa na vidume zaidi ya mmoja bila kumwonea huruma, licha kutoka damu nyingi kwelikweli sehemu za siri, kwa sababu wale watu wafupi walikuwa wanavunja bikira binti huyo. Josh akajikuta yuko katikati. Alikuwa anashindwa kabisa afanye kitu gani na aache kitu gani. Alikuwa anatamani kwenda kutoa msaada kwa Beatrice, lakini sasa alipomtazama ndege wake, hali ambayo alikuwa nayo ilimfanya sita kutoa maamuzi yaliyo sahihi. Na pindi alipokuwa kwenye hali kama hiyo tata, ghafla ule ndege alifumba mboni za macho yake, kitendo kilichomfanya Josh azidi kubaki kwenye mabano na kushindwa kabisa kutambua kwamba huyo ndege alikuwa amekufa ama bado alikuwa hai. Hapo sasa hakuwa na namna nyingine tena. Haraka haraka alitimua mbio kuelekea kwenye ile ngome ya watu wale wafupi, na kwa kuwa tayari alikuwa ameshatoka nje ya ule msitu, akajikuta alikuwa mwenyewe tofauti na ambavyo angekuwa katika msitu ule, kwa sababu jopo la wanyama wengi mbalimbali lingejitokeza kumunga mkono kwenye safari yake ya kwenda kumkomboa Beatrice dhidi ya watu wale wafupi ambao walikuwa wanafanya vitendo viovu. Na wakati Josh anaendelea tu na safari yake, akajikuta alikuwa anashindwa kabisa kuelewa ni wapi ambapo ipo ile ngome. Kwa hivyo aliishia kutazama kila pande ya dunia, na huku alikuwa anahofia kupoteza uelekeo. Niende wapi sasa? Alikuwa anajiuliza vile tuma ya moyo Josh ndani ya nafsi yake, na huku alikuwa amesimama. Kijasho chembamba kilikuwa kinazidi kumtoka, na hapo alikuwa yupo kwenye utawala mwingine kabisa. Ingawa alikuwa anaamini kwamba endapo kama atabahatika kuonana na mnyama aidha ndege yoyote ule ama hata mdudu, basi atapata maelekezo, kwa sababu alikuwa anajua namna ya kuzungumza na viumbe hao wote. Wakati anaendelea tu kutafakari hili na lile, mara ghafla akashtukiwa alikuwa anawekwa chini ya ulinzi mkali na jamii ile ya watu wafupi. Walikuwa ni watu wengi mno, na pia watu walikuwa wameshika silaha zao za jadi. Walimwamrisha kwa lugha yao aweke silaha zake zote chini, na walipomwona kwamba haelewi kile ambacho alikuwa anaambiwa, alinyang'anywa silaha hizo zote na kisha wakamsukuma aongoze njia kuelekea kwenye ngome yao.
Wakazi wa ngome ile walishangilia kweli kweli. Walijua fika kabisa kwamba burudani ilikuwa imewadia kwa mara nyingine tena, mara baada ya kupita miaka mingi bila kuiona. Kila mtu alikuwa amejawa na furaha tele. Wanawake wa jamii hiyo walionekana kucheza ngoma ambayo hii ilikuwa inapigwa kwa umaridadi mkubwa na watu hao. Kwa nguvu na ubabe wa aina yake, kijana wetu Josh alisukumwa kutupwa ndani ya ulingo ule wa siku zote, ulingo ambao mateka hupigana na mnyama ambaye huyo hufunguliwa, huku kigezo kikubwa kikiwa ni mmoja ndiye ambaye atakayetakiwa kutoka kwenye huo ulingo akiwa salama, aidha awe huyo mnyama ama awe huyo binadamu. Mfungulie simba aende kucheza naye. Sauti ya mfalme wa watu hao wafupi ilisikika, ilikuwa inatoa amri vile. Mbali na uwepo wa watu wale, lakini pia safari hii kulikuwa na watu wengine ambao hawa wao walikuwa ni kama wazungu hivi. Walikuwa ni majangili waliofika mahali hapo kwa kivuli cha kwamba wao walikuwa ni watalii. Ngozi zao, nywele zao ziliwafanya kwa sababu yao kuogopa na watu wale mbilikimo ambao walikuwa wanaishi msituni. Kwa hivyo hawakugasiwa kabisa, badala yao waligeuka kuwa moja kati ya vivutio. Na kwa upande wao wale wazungu majangili ambao waliingia pale kwa kivuli cha kwamba walikuwa ni watalii, hawakujulikana kabisa walikuwa wametokea nchi gani. Hatimaye sasa simba alifunguliwa kwenye banda ambalo alikuwa amehifadhiwa na kisha alitimua mbio kuelekea kwenye ulingo ule hatari ambamo ndio alikuwemo kijana Josh. Shangwe na nderemo zilikuwa zinazidi kulipuka kweli kweli. Wakati ule ule pia wazungu wale walikuwa wamesimama kwenye viti vya ngozi ambavyo walikuwa wamekalia. Ni kama walikuwa wamepigwa na butwaa kuona kile kitendo cha simba kuelekea kwenye ule ulingo ambao kulikuwa na mtu ndani yake, ishara kwamba huyo mtu alikuwa anataka apigane na huyo simba. Mpatie upanga wake. Amri kutoka kwa mfalme ilitoka kwa mara nyingine tena kwa kutumia lugha yao ambayo ni vigumu sana kuweza kuielewa. Hivyo basi kijana Josh alitupia upanga wake na akaudaka kwa maridadi mkubwa na kisha kujiandaa kukabiliana naye, kwa sababu alikuwa ameshajua fika kabisa kwamba simba huyo hatambui kabisa uzawa wake. Hiyo ilikuwa ni kwa sababu huyo simba alikuwa ameondoshwa msituni kwa kitambo kirefu. Ilikuwa ni miaka mingi iliyopita hata kabla yeye hajazaliwa. Lakini sababu hiyo kamwe hakutaka kabisa kuipatia kipaumbele, eti hiyo ndiyo sababu ya kumuua yule simba. Moyo wa kijana Josh ulikuwa tayari kumuua binadamu yoyote ule, lakini sio mnyama wala ndege aidha mdudu, kwa sababu hao alikuwa anaona kabisa kwamba ni viumbe wake. Macho ya kila mtu yalikuwa pale ulingoni. Vumbi kubwa lilitimka. Simba yule alikuwa anaonekana kuvamia Josh kwa kumvizia, lakini mbwembwe hizo zote hazikumfanya Josh ahofie balaa la mnyama huyo. Upande wake yeye Josh alikuwa anaona ni kama vile walikuwa wanacheza mchezo wa kawaida tu na sio mchezo wa hatari wa kuokoa maisha yake. Na wakati sekeseke hilo likiwa linaendelea, hatimaye sasa bila kutarajia Josh alitazama pembeni. Ilikuwa ni kando kidogo ya ulingo ule. Anapata kumwona Beatrice alikuwa amefungwa kamba miguuni pamoja na mikononi na damu zilikuwa zinamtoka kwa wingi. Ilikuwa ni mara baada ya kubakwa kimabavu na jamii ya wale watu wafupi muda mrefu. Kitendo cha kumwona binti yule ambaye ndiye aliyekuwa amemfanya kuwa hapo kilimpatia hari ya kumaliza mchezo mapema ili kusudi akamkomboe Beatrice wake. Pale pale sasa alijibu mapigo kwa yule simba kwa kutumia mkono wake bila hata silaha. Alikuwa anajua vizuri kabisa sehemu husika ambapo akimgusa tu yule simba basi atakaa chini na hataweza tena kuamka muda ule ule. Ni kweli kabisa alifanikiwa kufanya kitendo hicho. Aliweza kumzimisha mnyama simba na kisha alitoka ulingoni, na huku dhumuni lake kubwa ilikuwa ni kumfuata Beatrice pale ambapo alikuwa amewekwa mateka. Lakini kabla hajafanya kitendo chochote, ghafla mfalme yule akaamrisha jeshi limvagae Josh. Alikumbuka vizuri kabisa namna vile ambavyo mateka Igwene alivyowahi kuwatoroka kinyemela miaka mingi iliyopita mara baada ya kufanikiwa kutoka pale ulingoni. Kwa hivyo sasa hakutaka kabisa kuona tatizo kama lile lile linajirudia tena siku ya leo. Kwa umakini wa hali ya juu kabisa, kwa ujuzi mwingi uliojaa utashi wa aina yake, Josh alikamata upanga wake. Hakuwa na huruma kabisa hata chembe kwa binadamu yote yule ambaye hawa sasa aliona kama ndio adui zake nambari moja kabisa, hasa alipoona unyama ambao alikuwa amemtendea Beatrice. Huyu atakuwa ni binadamu wa kawaida kweli huyu? Ndani ya nafsi yake mfalme alikuwa anajiuliza vile maswali, Ilikuwa ni mara baada ya kuona namna vile ambavyo vijana wake walikuwa wanapigwa vibaya mno na kijana huyo Josh, na wala hakukuwa na dalili yoyote ambayo ilikuwa inaonyesha pengine wale watu wataweza kumudu Josh. Jitu pori ambalo lilikuwa limezaliwa kwa agano na kisha kulelewa na wanyama mwitu. Vumbi kubwa lilikuwa linatimka mahali pale. Sauti za mapanga na kelele za watu waliokuwa katika maumivu ndio zilikuwa zinasikika zaidi katika eneo hilo. Lakini licha ya Josh kuonekana amemudu pambano hilo kwa asilimia kubwa, ghafla mmoja alifanikiwa kumjeruhi mkononi, damu zikaanza kumtoka Josh. Ajabu ni kwamba damu yake ambayo ilikuwa inamtoka haikuwa ni damu ya kawaida, ilikuwa ni damu ya kijani na sio nyekundu kama ambavyo kila mtu ana damu nyekundu. Askari hawa akarejea nyuma. Kila mtu alikuwa anapigwa na taharuki kubwa kweli kweli kuona kitendo kama hicho cha kushangaza. Mfalme naye alisimama na huku alikuwa anaonyesha kupigwa na taharuki ya aina yake. Hali sasa ilikuwa ni tofauti na hapo mwanzo. Safari hii kimya kilitawala na kila mtu alikuwa anamshangaa kweli kweli Josh sanjali na kujiuliza yule alikuwa ni binadamu wa aina gani. Muda ule ule sasa, kati ya wale wazungu waliokuwa na shangaa pale ambao walikuwa sita, mmoja aliweka kamera katika usawa wa jicho lake kwa dhumuni la kutaka kumpiga picha Josh. Lakini cha ajabu ni kwamba kamera yake ilizimika. Aliwasha lakini bado ilikuwa haiwaki. Na kila ambapo alikuwa anajaribu mambo yalikuwa ni yale yale. Alikuwa anajiuliza maswali kwamba kijana huyo alikuwa ni binadamu wa aina gani. Lakini licha ya hilo zengwe kujiri katika kamera yake, bado hakuwa tayari kabisa kukata tamaa. Aliweka sawa betri ya kamera ambayo alidhani kwamba ilikuwa iko vibaya na kisha akarudia tena kuwasha kamera yake. Wakati anaendelea tu kuhangaika, ghafla akastukia alikuwa ananyang'anywa kamera yake na kijana Josh, ambapo Josh aliweka chini na kisha kuivunja kabisa. Kitendo hicho wale mzungu hakufurahishwa nacho hata kidogo. Kamera yake ilikuwa ni kamera ya gharama kubwa, lakini pia ilikuwa na vitu vingi ambavyo alikuwa amepiga picha tangu ameingia katika bara la Afrika. Upesi upesi alichomoa bastora yake kwa dhumuni la kutaka kumfyatulia risasi kijana huyo, lakini kabla hata hajafanya kitendo kama hicho, mwenzake alimkanya kwamba asijaribu kabisa kufanya kitendo kama hicho ambacho alikuwa anafikiria, na huku alikuwa anakwenda mbali zaidi kuhisi kwamba wanaweza kujikuta walikuwa wanasababisha matatizo makubwa zaidi katika upande wao. Josh alizipiga hatua kuelekea pale alipokuwa amefungwa binti wa kuitwa Beatrice. Alizama mpaka ndani ambapo alipomtazama aligundua kwamba hali yake binti huyu ilikuwa ni mbaya mno, na sababu alikuwa ametokwa na damu nyingi kweli kweli. Beatrice, fumbua macho. Ni mimi rafiki yako nimekuja kukuokoa. Ni mimi Josh nimekuja. Kwa sauti ya juu kabisa iliyoambatana na kilio ndani yake, Josh alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamtikisa Beyonce ili kusudi afumbe macho yake amtazame. Lakini bado Beatrice alikuwa amefumba macho yake na hata asitikisike kabisa. Zaidi pumzi yake pia ilikuwa inaonyesha kama ilikuwa imekata. Kijana wetu Josh aliumia kweli kweli. Alikuwa anazidi kububujikwa na machozi mengi. Lakini wakati yupo katika hiyo hali ya simanzi, hatimaye sasa ghafla binti Beyonce alifumbua macho yake, aliacha tabasamu la maumivu katika uso wake. Josh, umekuja. Oh Mungu, nakupenda sana. Hawa shenzi wamenifanyia unyama mkubwa sana. Tafadhali sana, kama kweli umeguswa na unyama huu, naomba wamalize wote hapa. Lakini kabla hujafanya chochote, bwana, naomba kamsake mtu aliyechukua mkuu. Kabla hata Beatrice hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa amepania kutaka kumwambia Josh, ghafla binti huyu alipigwa risasi ya kichwa na ubongo wake ukamrukia Josh usoni. Ilikuwa ni ishara tosha kabisa kwamba Beatrice alikuwa amepoteza maisha. Maumivu yalikuwa juu ya maumivu kwa kijana wetu Josh. Haikuwa ni rahisi kabisa kuamini kama kweli huo ndio ulikuwa ni mwisho wa rafiki yake ambaye alikuwa naye ndani ya msitu kwa zaidi ya miaka 20. La mwisho wa kilio chake, Josh alivua vazi lake la ngozi ambalo alikuwa amevaa na kisha akalichana kipande kidogo. Kipande kile alikipaka damu ya Beatrice na kisha alikula kiapo cha kulipa kisasi cha damu ya kuua kila binadamu ambaye atamuona mbele ya mboni za macho yake. Ghafla Josh akatokea kuwachukia binadamu wote katika dunia. Nitalipa kisasi kwa ajili yako Beatrice. Nitawamaliza wote ili kusudi kuenzi damu yako Beatrice.
Alikuwa anazungumza vile bwana Josh kama kula kiapo. Wakati huo alikuwa anamnyanyua Beatrice kutoka pale chini, ambaye huyo tayari kwa muda huu alikuwa ni maiti. Alitoka naye kwenye kibanda ambacho alikuwa amefungiwa. Alitembea naye kuelekea msituni na huku alikuwa anabubujikwa na machozi tele kwenye macho yake. Wakati huo jopo la watu wale wafupi sanjani na wale majangili wa kizungu walikuwa wanamsindikiza kwa macho tu, kitendo ambacho kilipelekea kimya kingi kutawala mahali pale. Kila mtu alikuwa anawaza jambo lake ndani ya kichwa chake tu. Umesababisha matatizo makubwa sana. Hata sijui ni kwa nini umekuwa ni mjinga kiasi kama hiki. Mwanaume mmoja alimgeukia mwenzake na kisha kumwambia maneno hayo. Walikuwa ni wale wazungu ambao mmoja wao alikuwa anamlaumu kweli kweli mwenzake kwa kitendo chake ambacho alikuwa amefanya cha kumpiga na risasi binti Beatrice. Nisingemwacha kabisa hivi hivi bwana. Ilikuwa ni lazima nifanye kama vile ili kusudi asiseme mkufu anaonani. Hii ni mali kubwa sana hii. Amini kabisa nawaambia jamani, sisi tunakwenda kwa matajiri wakubwa. Miaka mingi sana tumesota ndani ya bara la Afrika. Imefika hatua mpaka tunazijua baadhi ya lugha zao za asili, hata mila pamoja na desturi pia. Lakini hata mara moja tulikuwa hatujawahi kabisa kupata mali yenye thamani kubwa namna kama hii. Alikuwa anajibu vile mwanaume huyu ambaye ndiye aliyemshuti Beatrice kwa kigezo kimoja tu, nacho ni kwamba alikuwa anakaribia kumwambia Josh mtu ambaye alikuwa amechukua mkufu wake ni nani. Kwa hivyo lengo la kummaliza ni kwamba ili Beatrice asiseme mkufu ulikuwa umechukuliwa na nani. Jibu lake ni kweli kabisa lilikuwa ni zuri na liliungwa mkono na wenzake wote. Kwa pamoja walipeana mikono ya heri, na huku alikuwa anakubaliana kuwa kitu kimoja mpaka mwisho. Na huyo ndiye alikuwa amechukua jukumu la kumuua Beatrice kwa kumpiga risasi, na vile vile kabla ya kumuua, awali kabisa ndiye alianza kumwingilia kimwili kwa mabavu hadharani kabisa, na huku alikuwa anadiriki kumwambia mwenzake arekodi kwa kamera yake wakati akimshughulikia Beatrice. Alikuwa anafahamika kwa jina moja tu la Jack. Alikuwa ni mwanaume mwenye umbo kubwa ambalo lilikuwa limejijenga kimazoezi. Nywele zake za singa alikuwa amezilaza kichogoni na kisha kuzifunga, na ndevu zake alikuwa ameziachia zikawa shagarabaga na mithili ya mizizi ya miwa. Burudani yake kubwa ilikuwa ni kuvuta sigara. Hivyo inapofika muda wa kwenda porini kusaka nyala, huwa anahakikisha kwamba anafungasha viberiti kibao sambamba na pakti za sigara. Ndiye huyu ambaye alichukua hatua ya kumuua Beatrice, lakini pia ndiye ambaye alikuwa ameanza kumwingilia kimwili kwa mabavu hadharani, na huku alikuwa anadiriki kumwambia mwenzake amrekodi na kamera yake wakati akimshughulikia Beatrice, ambapo pindi anambaka alipata kuwa na mkufu kwenye shingo yake marehemu binti yule, mkufu ambao yeye alikuwa anajua kabisa kwamba thamani yake ilikuwa ni kubwa mno. Kwa hivyo sasa akamvua na kisha kuutoa kwenye kiganja chake na kisha akatoka kwenye kifua cha marehemu Beatrice. Ikiwa na muda ule ule pia wanaume wale jamii ya watu wafupi walimvagaa na kisha waliendelea kumbaka Beatrice pale ambapo alikuwa ameishia mzungu. Hawakujali kabisa kilio cha maumivu ambacho Beatrice alikuwa anakitoa, bali kile ambacho alikuwa anajali wao ilikuwa ni burudani tu ambayo alikuwa anahisi walikuwa anaipata kwa kumtendea unyama ule ambao ulimwacha hoi bin taabani. Lengo letu lilikuwa ni kuzihitaji kucha za simba. Sasa vipi jamani, kuna haja ya kuzitafuta ama tuondoke zetu mara baada ya kupata mkufu? Alikuwa anazungumza pale mmoja kati ya majangili hao. Jaki alichomoa sigara moja na kisha kuitoa mdomoni mwake, akafyatua kibiriti na kisha kuiwasha sigara ile. Alivuta pafu la kwanza na la pili mfululizo na kisha akajibu, hakuna haja ya kuendelea kuvuruga mapori tena. Tuchukue kilicho chetu na kisha tuondoke zetu. Na kwa kuwa kibali chetu cha kuendelea kuishi nchini kinakaribia kufika tamati, basi hakuna shaka tena kwamba tunarejea nyumbani kwetu. Alikuwa anaongeza vile Jaki na kisha kumwambia mmoja wao akatoe mabegi yake nje kusudi waondoke zao. Hawakuwa na kabisa haja ya kuendelea kufanya uwindaji haramu ambao huu walikuwa wakiufanya kwa kivuli cha utalii, na kwa kuwa mikononi mwao walikuwa na kitu kilichokuwa na gharama kubwa ambao ni ule mkufu, waliona kwamba ni bora warejee kwao wakatajirike tu. Tukielekea sasa upande wa pili, ilikuwa ni ndani ya msitu ule ule ambao Josh ilikuwa ni kama nyumbani kwake. Kulikuwa na simanzi kubwa kweli kweli. Kitendo cha Josh kurudi na Beatrice akiwa amekufa Kiliwafanya wanyama wote pia kupoa. Nyuso zao zilikuwa zimejawa na simanzi, hasa walipomwona Josh alikuwa amegubikwa na huzuni ambayo hii ilipelekea kutoka na machozi tele kuna komboni za macho yao. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele, ndivyo umati wa wanyama wale ulikuwa unazidi kuongezeka. Wakati ule ule pia hatua chache kutoka pale Josh alipokuwa, walionekana baadhi ya wanyama walikuwa wanachimba ardhi ikiwa ndiyo kaburi ambalo atazikwa marehemu Beatrice. Eneo na mahali ni pale pale ambapo alikuwa amezikwa sokwe yule ambaye alishawahi kumlea Josh pindi alipokuwa mdogo. Mazishi yalifanyika vizuri tu na kijana wetu Josh alishirikiana vizuri kabisa na wanyama wale kumzika Beatrice. Na mwisho wa mazishi alichomeka mti juu ya kaburi hilo ambapo alitundika vazi la Beatrice ambalo hili walikuwa wamemvua wakati wa kumzika, na huku alikuwa anamvisha vazi tofauti ambalo hili halikuwa na hata chembe ya damu, na yote alikuwa ni mavazi ya ngozi tu ya mnyama. Punde si punde wingu kubwa jeusi likatanda angani. Miali ya radi ikamulika kwa hasira kubwa kweli kweli, na huku ngurumo nazo zilikuwa zinadilika kulindima. Josh alitoa amri wanyama wale wasambae, na kila mnyama akarudi sehemu husika kujikinga na zile ngurumo ambazo hizi zilikuwa zinalindima, ishara iliyotanabaisha kwamba muda wote kuanzia sasa mvua kubwa itanyesha. Mara baada ya wanyama wale wote kuondoka, naye akatembea polepole kurejea kule pangoni ili kusudi kupata mawazo ni wapi aanzie kuanza kupanga mkakati wake ambao alikuwa amejiwekea kulipa kisasi cha marehemu Beatrice. Lakini pia upande wa pili wa msitu huu, Bwana Jaki pamoja na wale wazungu wenzake walikuwa wanaonekana kutoa shukurani kwa mbilikimo wale, na muda mfupi baadaye walianza safari ya kutoka kwenye kile kijiji, na sasa walikuwa wanaelekea mtoni ambapo kulikuwa na boti yao. Safari yao ilikuwa ni kutumia njia ya maji na mwisho umalizia kwa usafiri wa gari. Mioyo ya watu hao ilikuwa na furaha kweli kweli, na kila mtu alikuwa anafurahia mno kivyake shauri ya kupata wale mkufu ambao walikuwa wanajua kabisa kwamba utawapatia kiasi kikubwa kweli kweli cha pesa kwamba wanaelekea na hatimaye wote kuwa matajiri. Kitendo hicho kilipelekea kila mtu kuwaza jambo lake moyoni, na huku alikuwa anapania kufanya hiki na kile pia, na mwingine naye alikuwa anafikiria kufanya hili na lile, ili mradi kila mtu alikuwa anafikiria pesa ambazo atapata huko mbeleni. Waliendelea tu na safari, na huku alikuwa anafurahia tu safari yao hiyo iliyokuwa na faida kubwa, na vile vile walikuwa wanampongeza Bwana Jaki kwa kile ambacho alikuwa amefanya. Walikuwa wanampongeza kwa ujasiri aliofanya wa kumvaga Beatrice na kisha kumbaka. Hata kama asingekufa kwa kupigwa risasi, basi lazima hata HIV ingemuua. Kwa show ile niliyompa, najua kabisa kwamba sijamwacha bila kuwa na mchubuko. Alikuwa anazungumza vile Jaki na kisha kuwasha mashine ya boti ile, nayo ikachanganya maji na kisha kutoa sauti ya juu iliyoambatana na moshi mweupe wa plagi, na safari ilikuwa inazidi kuendelea. Unajua pia Jaki, umeacha janga kubwa sana kwa wale watu wafupie. Mmoja kati ya wale wazungu alikuwa anazungumza vile. Alikuwa anazungumza maneno ambayo yalipelekea watu wale wote kuangua vicheko. Na kumbe Jaki kwa muda mrefu sana amekuwa ni mtu aliyekuwa anaishi na virusi vya ukimwi. Zaidi alikuwa anatumia vibaya ugonjwa wake kwa kufanya ngono zembe na kila binti ambaye alikuwa anashubuka naye kwa kigezo cha kwamba alikuwa ni mtu mwenye pesa. Jaki aliangua kicheko kweli kweli, na wakati wa safari ilikuwa inazidi kuendelea mbele. Sauti ya boti ya wazungu hawa iligonga kwenye ngoma za masikio yake Bwana Josh. Alistuka kweli kweli mara baada ya kuisikia. Haraka sana alipiga mruzi kumuita swaiba wake ndege ambaye huyu tangu ajue kuzungumza ilibidi ambatize jina la Songo. Ndege huyo hakutokea muda ule, bali zilipita kama dakika 5 ndipo sasa aliwasili, na moja kwa moja akatua kwenye bega la kijana Josh kama ambavyo hufanya kila siku ambapo anatii wito. Umekuja kwa kuchelewa sana Songo. Ulikuwa wapi muda wote wakati mimi nilikuwa nakuita muda mrefu? Alikuwa anazungumza vile Josh wakati huu alikuwa anamtoa begani wale ndege na kisha kumtoa kwenye mikono yake kwa dhumuni la kutaka kuzungumza naye. Hasa alikuwa anahitaji kumtuma akahesabie msitu wao umezungukwa na ngome ngapi, na kisha yeye apange kuanza na ngome ipi na kumaliza na ipi. Na katika hizo ngome zote Josh aliapa kabisa kwamba hatamwacha salama kiumbe yoyote ambaye anaitwa binadamu. Lakini kabla hajasema naye, aligundua kwamba kwenye mboni za ndege huyo kulikuwa na taarifa alikuwa amenasa.
Alipoitazama kwa makini akapata kuona wale wazungu waliohusika na kifo cha Beatrice walikuwa wapo kwenye usafiri wao wa majini, walikuwa wanaondoka. Na kibaya zaidi ni kwamba aliuona vizuri kabisa na mkufu ule ambao mara ya mwisho alikuwa nao Beatrice. Na kabla hajafa binti yule alimtaka kwanza kapambane kurudisha mkufu ule kwenye maya yake, ndipo aanze kulipiza kisasi. Ramani yote ya msitu huu ilikuwa kichwani mwake kijana wetu Joshi. Mto ule mkubwa ambao watu wale walikuwa wanatumia kwa chombo cha usafiri, kijana Josh alikuwa anauelewa vizuri kuliko kawaida. Hivyo sasa akaona hana muda wa kupoteza. Watu hao lazima wawe na watu wa kwanza kabisa kuonja kifo, ndipo binadamu wengine wafuate. Josh alikuwa amepania kabisa kumaliza kila penye umati wa watu. Alikuwa amepanga kwanza na ile ngome ya watu wale wafupi, lakini pia kuna ngome mbili ambazo bado hakuwa amezijua. Ilikuwa ni ngome ya Chifu Gato pamoja na ile ngome ambayo iko chini ya Malkia Sierra, ambapo sisi tunajua kwamba huyu Malkia Sierra ndiyo mama yake mzazi na Josh. Hizo ngome mbili ndizo ambazo Josh hakuwa anazijua, na ndio maana alikuwa anataka kumtumia ndege Songo akachunguze kisha amlete idadi, ndipo aangazie moja baada ya nyingine na kuhakikisha hakuna mtu yeyote atakayemwacha kuwa hai. Aliapa kulipa kisasi kwa damu ya Beatrice iliyomwagika pamoja na ubongo wake. Huyu ndio anaitwa Josh. Tukielekea sasa upande wa kule mtoni ambapo wazungu walikuwa wanaendelea tu na safari, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Jack, hebu angalia kwanza kule. Mmoja kati ya wazungu wale majangili waliomo ndani ya boti alipaza sauti, na huku alikuwa ananyosha kidole pembezoni mwa mto ambapo alionekana kijana Joshi, mtu pori ambaye alikuwa anakimbia kwa kasi ya ajabu kweli kweli kuelekea kwao. Kitendo kile kilitosha kabisa kudhihirisha kwamba Joshi alikuwa anawafuata wale watu, nao walikuwa wamejua vizuri kabisa jambo hilo. Ndipo sasa Jack alipoomba apewe bunduki yake alikusudi amalizane kabisa na Joshi. Safari yao ili kusudi iweze kuwa salama. Hatimaye sasa ni kweli kabisa alikabidhiwa bastola yake ambayo ilikuwa ni bastola ya kivita, akainyanyua juu kidogo na kisha kumlenga Josh. Na punde si punde alifyatua risasi kama njugu, lakini hakuna risasi hata moja ambayo ilikwenda kumpata Josh. Zaidi ziliishia kugota kwenye miti mikubwa ambayo iko ndani ya msitu huo. Nipatie mabomu manne mara moja, kwa sababu naona kijana yuko kasi sana, lakini kwa huu moto lazima nimmalize tu. Alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya juu kabisa Jack, na pale pale alipewa mabomu, lakini kabla hata hajamtupia Josh, ghafla kijana huyu alizungusha mkono wake mgongoni, alichomoa upinde ambao alikuwa ameuvaa. Kwa utashi na umaridadi mkubwa kabisa alipachika mshale kwenye huo upinde na kisha aliufyatua, ambapo moja kwa moja walikwenda kumjeruhi Jack kwenye mkono ule ambao alikuwa ametumia kushika mabomu yale ambayo alikuwa anataka kumtupia Josh. Maumivu ambayo aliyapata yalimfanya apige mayowe. Alilalamika kweli kweli, na kabla hajakaa sawa mwenzake naye alipigwa mshale kama ambavyo ilikuwa kwake, lakini huyu alipigwa mshale wa kifuani ambapo uliweza kupelekea kifo chake pale pale. Mwendo ulikuwa ni huo huo tu. Kijana Josh alikuwa anaendelea kupunguza mmoja baada ya mwingine, lakini sasa lengo lake lilikuwa ni Jack tu, mwanaume ambaye yeye ndio alikuwa amemmaliza Beatrice. Alikuwa anataka huyu awe mtu wa mwisho kuonja umauti. Lakini wakati Josh anaendelea tu kuua mmoja baada ya mwingine, ghafla mmoja wao akaruka na kujitupa kwenye maji, na kisha alianza kuogelea kuelekea ng'ambo ya pili, na huku mkononi alikuwa na mkoba mdogo uliokuwa na mkufu ule. Jack alimtolea lugha chafu mshikaji wake ambaye alikuwa anaonekana kuondoka na ile mali, lakini kelele zake zilikuwa sio lolote wala sio chochote kwa mwanaume yule ambaye alikuwa ameamua kujitosa kwenye maji ili kusudi kuokoa uhai wake dhidi ya kijana Josh ambaye huyo alikuwa anaonekana kuwafuata, na huku alikuwa amechafukwa roho zaidi. Hakutaka kuondoka mwenyewe kwa sababu alikuwa ameshaona hali tete ambayo alikuwa nayo Jack. Hivyo sasa akaamua kutoroka na mkoba ule ambao alikuwa amehifadhi ule mkufu wa gharama na mali nyinginezo ambazo zilikuwa ndani ya ule mkoba, hasa hasa kucha za simba ambazo zilikuwa ni dili kubwa kweli kweli huko katika nchi za ughaibuni. Aliogelea kwa kasi ya ajabu kweli kweli hapo mtoni, na kwa kuwa alikuwa mashuhuri wa kuogelea, basi alifanikiwa vizuri kabisa kufika salama ng'ambo ya pili. Huyu jina lake alikuwa anaitwa Derek. Aliuchukua mkoba ule na kisha kuzama kwenye msitu wa pili Alikuwa anaamini kabisa kwamba huku ataweza kufanikiwa kutoka salama salimini kabisa na kujiona kwamba alikuwa amefanikiwa kumkwepa Josh. Muda ule ule sasa jitu poli la kuitwa Joshi, mfalme wa wanyama poli, alikuwa anazipiga hatua kuifuata boti ile ambayo ilikuwa imezima na sasa ilikuwa nasonga polepole tu kwa kufuata mkondo wa maji. Dhumuni lake bwana Joshi ilikuwa ni Jaki au yule mtu wa mwisho kabisa kufa. Lakini sasa kitendo cha mmoja wao kukimbia, aliona kwamba haina haja ya Jaki kumfanya kuwa mtu wa mwisho, bali yule ambaye alikuwa amekimbia ndio atakuwa ni mtu wa mwisho kufa. Alipofika kwenye boti akamchinja Jaki kama kuku, na huku alikuwa anadiriki kuilamba damu hiyo ambayo ilikuwa inachuruzika kwenye kisu ambacho alikuwa ametumia kumchinjia Jaki. Mara baada ya kuwateketeza watu wote kwenye boti, sasa alikuwa anampigia hesabu yule ambaye alikuwa ametoroka na ule mkoba. Kijana wetu Josh alikuwa anaamini kabisa kwamba ule mkoba ndio ulikuwa na ule mkufu ambao alikabidhiwa tangu akiwa mdogo kabla hajamzawadia Beatrice ambaye ameshafariki dunia. Najua vizuri kabisa kwamba huwezi kuchomoka kwenye himaya ya huu msitu, alikuwa anawaza pale tu Josh. Alianza kwa kushusha pumzi ndefu kwanza, na kisha akajisemea maneno hayo, na kisha akatimua mbio kurejea ndani ya msitu ule ambao ndio ulikuwa ni makazi yake ya siku zote. Jopo kubwa la wanyama likamzunguka Josh. Walikuja kumshangaa mfalme wao ambaye huyu alikuwa ametoka kuwamaliza majangili wale ambao hawa kwa nyakati tofauti tofauti wamekuwa wakimaliza wanyama wale ambao viungo vya baadhi ya miili yao zilikuwa ni mali kubwa sana huko Ulaya. Wanyama wale wote macho yao yalikuwa yanamtazama Josh kwa jicho la aina yake. Muda ule ule sasa yule ndege rafiki yake ambaye alikuwa amemtuma kwenda kuhesabia ngome ambazo ziko ndani ya msitu huu alikuwa amesharejea na moja kwa moja alitua kwenye bega lake la upande wa kulia. Alimshika kama ilivyo ada na kisha kumtazama katika mboni zake, ambapo alipata kuziona ngome tatu tofauti tofauti ambazo hizo ilikuwa ni ngome ile ambayo ilikuwa chini ya Chifu Gato. Ngome nyingine ilikuwa ni ile ambayo wanaishi watu wafupi, lakini pia kulikuwa na ngome ambayo hii ilikuwa inatawaliwa na Malkia Sierra. Wote wanatakiwa kufa. Mara baada ya kuziona hizo ngome zote tatu, Josh akajisemea moyoni tu hivyo, na kisha akamwachia huyo ndege ambaye alikuwa amemletea mrejesho wa kile ambacho alikuwa amemtuma akichunguze, ili kusudi kisasi chake cha kumwaga damu kiendelee vizuri, kwa sababu alikuwa ametokea kuwachukia vilivyo watu hao ambao walikuwa wanaamini kabisa kwamba sio jamii yake. Upande wa pili sasa, yule mzungu wa kuitwa Derek mara baada ya kukimbia kwa muda mrefu hatimaye alichoka kweli kweli na kuamua kukaa kwanza chini ili kusudi apumzike kabla hajaendelea tena na safari yake ambayo hii hakujua kabisa ni wapi ambapo alikuwa anakwenda kutokea, kwa sababu hata ambapo alikuwepo hakujua kabisa yuko sehemu gani. Kwa hivyo sasa alikuwa anakimbia ili mradi tu aepuke kifo dhidi ya Josh, ambapo yeye alikuwa anamtambua kwa jina la Jitu Poli. Ni kitu gani kitaendelea? Kisasi cha Josh ni kumalizana kabisa na ngome zote tatu ambazo ziko ndani ya msitu. Ngome ya kwanza ni ngome ya watu wafupi. Ngome ya pili ni ngome ya Chifu Gato. Na ngome ya tatu ambayo alikuwa ameijua ni ngome ya Malkia Sierra, ambayo sisi tunajua wazi kabisa kwamba huyu Malkia Sierra ndiyo Fatuma mwenyewe, na Fatuma huyu ndiyo mama yake mzazi na Josh. Kwanza alikuwa anataka kuchukua mkoba uliokuwa na mkufu kutoka kwa mzungu Derek. Tutaanzia hapa katika sehemu ijayo, sehemu ya 11. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.